Za Tanzania. Tumetaka kufahamu wakati zawadi zikiongezeka kwa zaidi ya asilimia 30 kutoka hapo awali, pengine Tanzania tuna nafasi kwa kikosi chetu cha Taifa Stars kuweza kuzibakisha fedha hizo nyumbani ama itakuwaje? Kwanza hapa tuende tukaungane na Jabiri Aziz Stima ambaye huyu alikuwa ni nyota wa kikosi cha Azam FC, Ruvu Shooting na Simba pia aliweza kuwatumikia kwa misimu tofauti tofauti, na ni Mtanzania pekee ambaye alifunga goli katika ule mchezo wa kirafiki hapa Benjamin Mkapa baina ya Tanzania dhidi ya Brazil. Kwa upande wake anaona nini kuelekea katika michuano hiyo ya CHAN na vipi kikosi chetu kina nafasi ya kubakisha fedha hizo Tanzania? Tuende tukaungane naye hapa akiweza kutujuza kwa kile ambacho kipo ama anakiona kwa upande wake kuhusiana na Taifa Stars.
Kwanza mimi nafikiri tuwaamini wachezaji wetu, tuwaamini na tuwatie moyo. Kama mechi zetu zikiwa zinachezwa hapo, tuende kwa wingi tukawape support. Nafikiri hicho kinaweza kutusaidia, lakini kwa kiukweli tuna wachezaji wazuri sasa hivi tena wa kujivunia kabisa. Ni Watanzania wana wachezaji wazuri na wachezaji vijana ambao wanaweza wakatufanyia kazi ambayo tusio, yani mara mbili ya vile sisi tulikuwa tunatarajia. Yaani na imani kabisa tunaweza tukafanya makubwa zaidi, tunachotakiwa ni support yetu kwao na tuwaamini yani.
Mara ya kwanza na mwisho ambayo tumecheza tuliweza kukusanya alama 4. Safari hii pengine vitu vya kuzingatia hasa ni vipi, ukiachana nje ya support ambayo wanatoa mashabiki, lakini benchi la ufundi na wachezaji ndani ya uwanja nini wakifanya kuhakikisha kwa maana ile imani ya Watanzania wanakwenda kuitimiza?
Mimi nafikiri ni umoja tu, yaani umoja na upendo uwepo. Kwa kweli wakifanya hivyo mimi nafikiri kila kitu kinaenda sawa, lakini kwenye swala la ufundi nafikiri walimu walikuwepo wote ni walimu wazuri na imani kwamba wanafanya na vijana, wana ushirikiano mzuri na wachezaji ambao wapo nao kwa kipindi hiki. Na hata kwenye selection yao nafikiri wanakuwa kwa makini sana kwenye kubalance team. So nafikiri wanaweza kutusaidia tukafanya vizuri huko mbele. Na ndio hicho nilichokiongea mwanzo kwamba tunatakiwa tuwaamini tu na tuwape, yani kwa hiyo sasa tuwape na tuwape support. Unajua mtu unapokuwa unampa kazi yako na umemwamini akufanyie kazi ile kuliko kumtilia tilia mashaka na kufanyia kazi vizuri. Yani kiukweli sasa hizi safari hii tuna wachezaji wazuri mno na wanapambana. Ukiangalia kama hizo kwenye hizo timu kubwa kuna wachezaji takriban hata wachezaji watano watano wanafika ambao kwenye kikosi cha kwanza wale ambao wa uhakika kabisa. Kwa hiyo na imani hicho kitu ambacho kinaweza kitatusaidia, yani kutufanya tufanye vizuri zaidi. Yaani tuna wachezaji wazuri mno. Ila kilichokuwepo ni hicho tu nilichoongea mwanzo, ni tuamini tu, yani tuamini, tuache yale mashaka mashaka kwamba huyu sio tufanye hivi itakuwa hivi. Sometimes kwenye mpira kukosea kupo, basi siwe mtu kafanya kosa kidogo ikawa ndo kama ndio, yani ikawa ndo sababu ya kufanya mtu tena au mtoe mtu mchezoni.
Unaliona kombe likisalia nyumbani kwa mara ya kwanza?
Na imani na hilo kwa mazuri ambayo watu wameyafanya kwa kipindi hichi na jinsi wachezaji wenyewe wanaonekana wanajitoa hata kwenye vilabu vyao.
Ni Jabir Aziz Stima, nyota wa zamani wa Ruvu Shooting, Mwadui United, Azam FC, Wekundu wa Msimbazi Simba na Ashanti United, akisema kwa maana na imani kwa kikosi cha Tanzania Taifa Stars kutokana na mwenendo ama matokeo ambayo amekuwa akiyapata hivi karibuni. Mnaungana na Jabir?
Kwanza umemtaja Jabir Aziz hapo. Umenikumbusha goli lake aliyofunga tarehe 7 mwezi wa 6 mwaka 2010.
2010 hiyo.
2010 dhidi ya Brazil. Golini alikuwa ni Gomez, goalkeeper ambaye amewahi kupita Watford, amepita pia Tottenham Hotspur.
Alafu yeye ndo akamtungua.
Alafu Jabir Aziz akipokea kona moja matata sana. Akaruka nayo ndosi na kona ilipigwa na Athmani Idi Machupa. Yeye akaruka nayo ndosi. Nakumbuka ni game ambayo mpaka aliyekuwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya 5, Dr. Jakaya Mrisho Kikwete.
Awamu ya 4.
Awamu ya 4? Yes, awamu ya 4 Dr.
Awamu ya 4.
Jakaya Mrisho Kikwete alisimama na kushangilia licha ya kwamba tulikuwa tumeshatanguliwa goli 5. Magoli ya Ricardo Kaka, kina Robinho huko alifunga.
Tulikula mkono.
Na ilikuwa na ule mchezo kwa mara ya kwanza mchezaji aliyewahi kupita Chelsea Ramires alikuwa amepata nafasi ya kuitwa kwenye kile kikosi kwa mara ya kwanza, na goli la kwanza la Ramires kwenye timu ya taifa ya Brazil alilifunga Benjamin Mkapa dhidi ya Taifa Stars, na ni mchezo ambao dunia nzima ilikuwa inasubiri kocha wa Brazil Carlos Dunga amjumuishe nyota wa timu ya Santos kwa muda ule Neymar Junior da Silva, lakini Dunga wakati anaelekea World Cup Akasema huyu kijana bado mdogo sana, siwezi kumjumuisha kwenye kikosi changu.
Hana bahati ya kuja kucheza na Tanzania.
Ilibidi mpaka legend wa Brazil Pele amwambie Dunga, unajua unachofanya kweli? Na Neymar kuthibitisha kwamba alistahili kuwepo kwenye kikosi cha Brazil 2010. Ilipofika mwezi wa 12 kwenye tuzo za Ballon d'Or, akawa mchezaji wa kwanza kutoka nje ya Europe kuingia kwenye top 10 ya wachezaji wanaogombania tuzo ya Ballon d'Or. Kijana mdogo kabisa akiwa na umri wa miaka 18 akifanya maajabu ya aina hiyo. Bwana, historia tamu sana.
Hatari na.